Actually hata sikuwa nimekuuliza jina lako, unaitwa nani?
Carol.
Aha. Sasa let me know chenye umeniitia hapa because umeniambia it's concerning Mike.
Yeah.
Ya, niambie kenye imefanya ukaniita.
So, first of all, Mike ni boss wangu.
Okay, ni boss wako.
Yeah, mi ni PA wake.
Aha.
Tunafanya kazi pamoja, tume work for a while.
Aha.
Time haizi fika meetings, mi ndio huenda kumpresent. Sometimes tunaenda na yeye, unaelewa? So we are this close.
So, how does it concern now hii story yenyewe imekuja?
So it happened recently, like 2 months ago. Tulikuwa tumeenda meeting fulani na partners wetu wa kibiashara. Then kufika huko, si wakaoffer drinks. Yani ilikuwa na after party. After hiyo business meeting, since ili go through, wakapeana hizo tenda, wakaeka nini party to celebrate the win. So kukaenda venye kulienda, Mike akalewa, mimi nikakunywa nikajisahau. Then bahati mbaya ama bahati mzuri tukajipata tumelala kwa room moja and everything happened. So after few weeks, ndio naona ni kama kuna shida imeingia. Kuna venye tuko wawili.
Sasa wakati the moment you discovered like you slept with your boss, mbona hukuenda utumie hizi nini zenye zinasaidianga mtu kama no, hiyo ni kitu kama rape case, si ndio? Mbona hukuenda hospitali hiyo?
Okay, tulikuwa walevi sisi wote. And so the next day nilikuwa naona ni kama imefanyika, ni kama ijafanyika, sikuwa sure. Juu sisi wote tulikuwa walevi ile kabisa hatujielewi, unaona? So hiyo time venye periods hazikukuja ndio nikaona ai, it was like a confirmation. So hiyo siku kuna kitu ili happen, umeniget? Yeah.
So unataka nikusaidie aje? So what you want to tell me right now, like you're pregnant for Mike.
Yes, exactly.
Hey. Na hao watu, Mike, at least sasa guys, at least Mike amepata mtoto wake ama inakuwaje? Anyway, sasa nataka nikusaidie aje?
Mi nataka unisaidie cause after hiyo incident Mike alienda abroad. So mi nikabaki ndio nashikilia mambo hapa ya ofisi. Then ni kama yeye akiwa huko pia yeye aliona ni kama kuna kitu ili happen. So ni kama amekuwa ile ashamed kuniface considering mi ni PA wake na hatujawahi kuwa hivyo.
Oh, ndio maana alitravel.
No, alikuwa amepanga tu travel juu ya business, unaelewa? Then sasa it's like pia yeye alikuja kugundua kuna kitu ili happen back then. So ni kama hajakuwa akitaka kuniface. Nikasikia alirudi later on like after one week. But hakukuja hata ofisini. So mi kukakaa a few days nikapata barua nimefutwa job. A few days before ni discover hali yangu. Nikapata barua nimekuwa nini, nimekuwa terminated. So nikajaribu
Okay, alafu Mike hajakuja one week. Mike amekuja guys, si Mike alikuja 2 days. 2 days.
2 days after that akarudi but hakuja ofisini.
Yeah, hajakuja.
Hajakuja na uakawi hivyo.
Okay.
So time hayuko mi ndio huwa na run business zake, like mali angefaa kukua mimi ndio nawakilisha.
So nani alikuwa amekuvuta kazi?
Nilitumiwa barua.
Haujui mwenye alikuwa ameandika?
Nilitumiwa barua. Nikaambiwa contract yangu imekuwa nini terminated, kazi haitaweza kuendelea. Nilitumiwa via email.
So you feel like ni Mike amefanya hizo mambo because ni mshy.
Cause ni kama aliona kuna kitu ili happen, then akakuwa ile haizi ni face. Unajua tujawahi kuwa hivyo, we only do business. Sasa nilikuwa nataka
Sasa if you're pregnant of him and you are sure of it, na you go to their place because you know the place.
Is it necessary kweli kwanza na madrama? So what I wanted is at least you link me up kwanza with Mike.
Hiyo si drama, hiyo si drama. Let me tell you, hiyo si drama. Enda tu pole pole mpaka kwa hiyo nini familia. Unajua kwanza hao watu wa Kibombe hawananga hii mambo ati madrama, oh toka uende. They will welcome you. Watakwambia kuja. Juu huyo kijana hata si umeona hapo kwa YouTube venye kila mtu anamdanganya, oh mtoto ni wake, amelea, si wake.
Si mbaya, ni mpole at least.
Yes, you understand. So ukienda huko utapata hata atasikia vizuri sana by the way. I'm very sure ajui kama uko na mimba. Akienda atafurahia, hata watafurahia.
But sasa hajakuwa akishika simu zangu hata asikize namwambia nini jamani.
Because ajui kama uko na mimba. Yes, we'll have sex, si ndio? But hakujua kama umekuwa pregnant. You understand?
Yeah.
Sasa akijua, maybe he will change the mind. Ama wewe unaonaje?
Uko na idea mzuri, but suggestion yangu ni link kwanza na Mike nisikie kenye anasema yeye mwenyewe before ni drag familia na watu wengine. Tafadhali.
Sasa mimi hapa kazi yangu itakuwa ni kulink na watu.
Itabidi tu. Juu sasa bila Mike sioni ki make sense kwenda sijui kuingisha mamake, sijui babake, sijui nani.
Did you tell him like yesterday we had sex and all that?
No, I didn't. 'Cause at first I said I wasn't sure until I confirmed the pregnancy. Ndio nikajua kumbe, so it's like a confirmation hata kwangu. Eh.
So mbona hukumwambia wakati ulikuja kujua, mbona hukumwandikia hata ujumbe because he's not picking your calls? I'm sure hajakublock, si ndio?
Nimemtumia messages just grey tick, haja reply. Hakuna yenye ame reply, but I have tried. Hata social media zake zote hakuna yenye ame reply.
Na hii scandal ya Mike sasa inanipea ma stress manze. Mara oh.
Juu hata nilifikiria kwenda huko kazini, nikaona it's better if I do my best nipate Mike mwenyewe kwanza.
Na akikataa,
Akikataa sasa I'll think of other options like maybe kwenda job kwao.
option kama gani? Na wakikataa kwao.
Eh. I don't know. I don't know. Acha tufike hapo. We'll cross the bridge tukifika huko.
Lakini watu matajiri hawezi kataa. Sasa Mike unajua akona wanawake wawili. Did you know that? Ama akona wanawake wawili na mwanamke mwenye alikuwa amesema akona mtoto wake.
Huyu Mike mmoja. Na venye anakuanga holy huko job. Mike, okay, mi hatujawahi ongea mambo yake personal life. All we do is work, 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 work only.
So usidhani it's only you. Akona watu wengi, akona wanawake.
Wa, hii nitaweza kweli?
Utapanga line. Kama wewe maybe ni bibi wanne ama watano wa sita. Are you ready? But si wako na pesa.
Of course I'm ready because this is a child involved. Eh, lazima nikuwe ready to fight. I will fight till the very end.
We.
Till hey, mi silei mtoto bila baba. Hiyo nayo no. Siwezi. Kwanza ni tajiri, nakwambia namzana anampeleka huko kona mwacha kwa gate.
Sasa ukimwacha wewe utakuwa umefaidika na nini?
Acha kwanza tuone, tutaona venye kutaenda. Kuna DNA, kuna nini, kuna nini, hata kama hanitaki, achukue mtoto wao.
We. Guys, hapa mambo ni ngumu. I am not even able to explain this. Mara Mike aliniambia kuna girlfriend anataka kuintroduce kwa baby mama wake. Tukaenda tukaintroduce. Yaani kumleta ikakuwa ni madramas, kumbe walikuwa sisters. Sasa sijui nitakusaidia aje, but wewe kile utafanya, I'm sorry, my hands are tied.
Mimi hata sina shida na Mike.
Sitapiga simu.
Kama hanitaki ina shida, but mtoto, mtoto unaelewa?
Sitapiga simu. Wewe utaenda umtafute, muongee kwanza.
Sasa nitamtafuta wapi jamani?
Sawa?
Niende kazini ama niende kwao?
Unajua kwenye kazi iko. Enda tu wewe umtafute huko kwa kazi, you talk to him, mtasort mambo yenu. Juu manze mambo ya Mike inanipea stress. Imenipea stress.
Hey, lakini venye ushaniambia kuna stori zingine uko na wana ingekuwa tu poa tuanike hapa tumalize.
Kijana mdogo.
Kila kitu ikuwe open.
Wewe unataka mambo yanikwe?
Eh, 'cause mimi I'm sure mtoi ni wake.
Hey!
Like si ni matajiri wafanya hata DNA.
So unataka kutrend for no good reason.
I'm sure, I'm sure.
Do you know hii kitu inaangaliwa na watu almost ulimwengu mzima?
Waangalie, mimi sidanganyi, waangalie. Ha. Waangalie na wanipeleke kwenye watanipeleka. I'm here for the child.
Na akikupeleka ndani?
Anipeleke, si watafanya DNA at the end of the day. And then story itabadilika. Waseme mliona ule tajiri, baby mama wake ndo amepelekwa jela. 'Cause I'm very sure, I'm very sure, mimi sikudanganyi.
Na hiyo siku haukuwa na mtu mwenye alikuwa anakuangalia maybe hivi
Siwezi jua,
mkipati.
siwezi jua, but you know, as long as tu tulikuwa kwa room na Mike,
So the moment mlikuwa kwa room na Mike, were you naked you guys?
tulijipata asubuhi tukiwa naked.
Mike, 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 mambo yako ni ngumu. So
Sasa unaona it's beyond doubt.
guys, what do you think about this?
Manze mi sikuwa nataka kujiinvolve kwa hii mambo ya hawa watu. Wamenipea ma stress. Mara ni bibi wa kwanza, mara ni girlfriend, mara ni mwingine mimba amepewa. So you are here because of pesa za Mike ama unataka mtoto wako alelewe na babake?
Mtoto. Mi hata wasinifanyie kitu, but mtoto alelewe na huyo Mike.
Guys, what do you think? Sasa kitu utafanya ni before, unajua mi sina daktari hapa wa kunisaidia kuniambia ukweli ama uongo ni gani. Ila I need one thing from you. Nataka umpigie simu, we confirm like he's not picking the calls, and then from there I will think on what I will do. Because tunaweza anza, uko na namba yake kwanza?
Namba iko.
Nione namba uko nayo, I confirm kama ni hiyo. Kidogo tu.
Namba iko.
Hebu nione hiyo namba.
Ndio hiyo, naona. It's the same.
Yeah, ni same. Okay, sasa piga.
Haya. Niweke speaker.
The person you have called is not reachable.
Weka speaker.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Mi nakwambia nishajaribu kila kitu, nimechoka. Nimechoka kabisa.
Niingia. Watu wataona.
The mobile you're calling is not responding.
Washiki, nimezoea.
So Mike ni kabaya hivyo by the way.
Like mbona hata nifutwe job? Si angeni approach hata nieleze kama mtu mzima. Mbona asishike simu? Unajua mimi hata kama singekuwa prego, singeongea, singewahi hata mtafuta, kwani yeye ndio nani? But sasa there is a child involved. Hii ni maisha ya mtu.
Manze uko na pesa, you can take care of your kids, but still kama unafanya unapeana mimba huku nje and then you stop talking to that person.
Hii ni maisha ya mtu. Ha.
Hata you unaenda una make sure like you are taking an advantage ya kumfuta kazi. Sasa what do you expect next? Ataishi aje?
Kuishi hata si shida. Asipo take action pia yeye na hiyo kampuni yao chini, chini. 'Cause niambie, ni partners wao wangapi wana watch? Si ni wengi? Si ni wengi sana? Mimi siendi chini peke yangu, asupport mtoto ama tupatane huko chini sisi wote. Hizo mabilioni nazimaliza, kaa sivyo nimalize wa kwanza. Silei mtoto bila baba, hiyo nishasema.
Na akiamua kusupport, aachana na wewe.
Haina shida, haina shida.
Hauna problem.
Nalilia mtoto na akuwe a present dad. Hata akitaka nijifungue nimpatie mtoto, mi nitakuwa natembelea mtoto, it's okay. Yeah.
So guys, itabidi nimpigie, nimuite hapa Mike atueleze tujue what is going on, shida ni gani, mbona ameruka mimba, because hata kama it was an accident, kama damu ni yako ni yako. Yes, we understand it was a one night stand, but kama kitu imeingia imeingia, you need to take care of it. Ama mungejua mapema, mungeenda mpewe hizo manini, mungeenda hospitali mshughulikiwe. But now it may happen, you can't change something chenye kimesha happen, kimesha fanyika. Lazima ufanye nini? Lazima utake an action of it. Wacha nimuite Because I know me nikimpigia atachukua simu, akuje hapa tusikie anatueleza aje na he should. By the way, kijana nimemwambia aache mambo mengi. Yesterday I was advising him here. Na ndio maana niliambia hata daktari huyu kijana bado hajafika mtu wa kumanage hizo vitu zote za babake ako nazo. He's supposed to return some of the things because mi nilimwangalia tu nikaona. Wacha kuja tueleze reason ni gani anakataa mtoto na tujue what will be the next thing. Yeah, nitawaonyesha venye kutakuwa.